Nataka tuombe ili tuingie katika neno na kisha tuombe. Wacha tushukuru na tuombe. Baba Mungu mwenye nguvu na utukufu, tunakuja mbele zako tukisema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako, kwa ukuu wako na kwa damu yako Bwana. Mungu wa majeshi, tunanyenyekea leo hii tukikuabudu na kukuinua, tukisema ya kwamba hakuna mwingine kama wewe. Watu wako Bwana wanataka kusikia kwako Jehova. Naomba ukaweza kuwatakasa kwa neno lako, kuwaosha kwa Roho wako Bwana, katika jina la Yesu. Nayo siku hii Bwana twaitakasisha kwa damu ya Yesu, na tunavunja kila mitego ambayo huwa inategwa juu ya siku ya leo, kila laana, kila mikosi tunavunja na kukemea katika jina la Yesu, na kuharibu kila kazi zote ambazo ni za yule mwovu. Baba, nabarikisha hii siku ya Bwana. Bwana, naomba uonekanie watu wako na unene nasi leo hii. Baba, ni asante, pokea sifa na utukufu, na tunakutukuza tukikuinua katika jina la Yesu tunaomba na pia tunaamini. Amina, amina. Asante Yesu. Nataka tuingie katika maandiko tukaweza kuelewa kile Mungu anachosema katika jina la Yesu. Na nataka kunena kuhusu mapenzi ya Mungu, kuhusu mapenzi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Maana mapenzi ama matakwa yake ni kitu ambayo kinafaa sana katika mwanadamu, na ili mwanadamu akaweza kufanikiwa, kwa sababu Yesu Mungu alipokuwa mahali hapa alikuwa amekuja kufanya mapenzi ya Bwana au mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Na neno linasema ya kwamba tukitenda mapenzi ya Bwana mambo yetu itaendelea vizuri sana. So wacha tusome katika kitabu ambacho ni cha Marko pale 3:35. Marko 3:35 inasema hivi. Inasema tukianza pale 33 inasema na mkutano walikuwa wameketi wakimzunguka wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Na Yesu akajibu, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakizunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu ni maana ni mtu yeye atakayefanya mapenzi ya Mungu. Huyo ndiye ndugu yangu, na huyo ndiyo umu langu, na huyo ndiyo mama yangu, yule atakayefanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni. Huyo ndiyo dada yake, huyo ndiyo kaka yake, huyo ndiyo mama yake. Yesu akasema. Yesu alikuwa amekaa akifundisha, na alikuwa amekaa na wanafunzi wake, na walimjia wakimwambia, Yesu, unatafutwa, mama yako na madugu zako wanakutafuta. Lakini Yesu akauliza, mama yangu ni nani? Dada yangu na kaka zangu ni nani? Akawaambia, ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni. Haleluya. Ya kwamba baba yake au mama yake au baba, mama, dada, kaka, yaani ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Hao ndio wana wa Mungu au watoto wa Mungu. Naye Mungu anatufunza na anatuambia pale ya kwamba kama ungetaka kuwa rafiki wa Yesu, kama ungetaka kuwa mtoto wa Mungu, kama ungetaka kuwa ati kaka, dada, Au mama, lazima uwe ufanye mapenzi ya Mungu aliye mbinguni, kwa sababu Mungu anawatambua sana wale wanafanya mapenzi yake Mungu. Lakini kama haufanyi mapenzi ya Mungu, wewe hauwezi kuwa rafiki wa Mungu. Maana wale wanafanya mapenzi ya Mungu wanafanya kulingana na vile Mungu anataka, na hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio watakaotembea na Mungu, kwa sababu Mungu anataka tutembee na yeye, tufanye mapenzi yake, tukatae kile Mungu anakataa, chukia kile Mungu anachukia na upende kile Mungu anapenda. Kama unataka kuwa mwana wa Mungu, kama unataka kufanya, fanya mapenzi ya Mungu, na ukifanya mapenzi ya Mungu basi utakuwa mwana wa Mungu, kwa sababu Yesu alikataa na kusema, mama yangu, kaka yangu na dada zangu ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Lakini kama hawafanyi mapenzi ya Mungu, sio watu wetu. Kama unataka kuwa katika familia ya Mungu, katika kikosi cha watu wa Mungu, lazima uwe mtu ambaye ni wa kufanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni kufanya kile Mungu anataka, ni kuongea vile Mungu anataka, ni kuenenda katika zile njia ambazo Mungu anataka, ni kufanya mambo yako katika kila kitu ambacho Mungu anataka katika maishani mwako. Maana mapenzi ya Mungu ndiyo yatakayostahimili, ndiyo itakayosimama. Mambo ingine yote itakuja kukosa kufikiana, lakini mapenzi ya Mungu lazima itatendeka. Mapenzi ya Mungu lazima itatimia. Kufanya mapenzi ya Mungu sio kufanya vile wanadamu wanataka, ni kufanya vile Mungu anataka. Fanya mapenzi ya Mungu nawe utakuwa mtu wa Mungu, utakuwa mwana wa Mungu, utakuwa na urafiki wa Mungu. Kwa sababu wakati huu kile kinakosekana ni kufanya mapenzi ya Mungu. Dunia hii yetu imekuwa kwa katika laana kwa sababu watu walikosa kufanya mapenzi ya Mungu. Kama ni ndoa, ndoa hazina mapenzi ya Mungu. Ndio unaona wanaume wanaoa wanaume wengine, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Wanawake wanaoa wanawake wengine, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Ndio unaona wanaoa hata wanyama, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Kile kimeila dunia katika laana ni kufanya mapenzi ya wanadamu. Wanafanya mapenzi ya mama yao, wanaongozwa na miili yao, macho na tamaa baya za mwili, wakisema ni mapenzi ya Bwana. Tuko katika wakati ambao dunia iko katika hali mbaya, hali ya kuoza, kuoza kwa sababu ya dhambi, hali ya kupotea, maana watu walikosa kutenda mapenzi ya Bwana. Kile Mungu anasema usiguze, hicho ndicho watu wanataka kufanya kinyume na mapenzi ya Bwana. Pale Mungu anakuambia usikanyange, wanadamu wanataka kuikanyaga. Pale Mungu anakuambia usiguze, kama Adamu na Eva, hapo ndipo mnataka kuguza. Hiyo sio kufanya mapenzi ya Bwana, bali unafanya tamaa zako na kutimiza raha. Mungu anasema wale ambao wanataka kuwa watoto wa Mungu lazima wawe wakifanya mapenzi ya Bwana, sio tamaa zao mbaya za mwili, Matakwa zao, bali wafanye matakwa ya Bwana, wafanye uhusia wa Bwana, wafanye mapenzi ya Mungu. Maana mapenzi ya mwanadamu hiyo haitafaulu, bali mapenzi ya Mungu ndiyo itafaulu. Dunia imekuwa namna hiyo kwa sababu watu walikosa kufanya mapenzi ya Bwana. Mungu akasema usiue, lakini mwanadamu anataka kuua. Mungu anasema usiongee uongo, bali mwanadamu anataka kuongea uongo. Mungu akasema usiwe na chuki, na unataka kuwa na chuki. Mungu akasema uwatii wazazi wako, basi watu wanataka kukosa kutii. Mungu akasema anachukia talaka, watu wanataka talaka, yaani kuachana. Mungu anachukia bibi na bwana wakiachana, na hiyo ndio ambao watu wanataka kuachana. Mungu akasema anachukia uzinzi, lakini watu wanafanya uzinzi na usherati. Mungu akasema anachukia ulevi, bali watu wanafanya ulevi. Mungu akasema anachukia mambo ambao ni ya usherati na ukahaba, bali hiyo ndiyo kitu watu wanataka kufanya. Ndugu mpendwa, watoto wa Mungu ni wagani? Ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu, sio wale wanafanya tamaa zao, wanafanya mipango yao. Ni wale wanafanya kulingana na vile Mungu amesema katika Biblia. Mapenzi ya Mungu ndiyo imekosekana kwa sababu watu walikataa neno, watu walikataa kuongozwa na Mungu. Katika ndoa hakuna kuongozwa na Mungu. Katika biashara hakuna kuongozwa na Mungu. Mungu asipoongoza hauwezi fika mbali, hauwezi enda mbali. Kama mlinzi atalinda, asipokuwa na Mungu, mlinzi anafanya kazi ya bure. Kama msafiri asiposafiri na Mungu, safari yake hatafika. Kama mtu anapojenga, anajenga bila Mungu, hiyo ujenzi itakuwa ni ya bure, haitakamilika. Lakini mtu aliye na Mungu akianza atamaliza, akisafiri atafika, akisimamisha jambo, hiyo jambo itakuja kutimia, maana ameweka Mungu mbele, amemtanguliza Mungu wake. Navyo hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuwe tukifanya mapenzi ya Mungu. Tanguliza Mungu katika mambo yako, mweke Mungu mbele katika maisha yako, fanya mapenzi yake Mungu na ukatii sheria zake, maana kwa hiyo kuna baraka. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kile kilicho katika roho ya Mungu, na roho ya Mungu inafunuliwa katika maandiko na katika Roho Mtakatifu. Hapo ndipo Mungu anatufunulia kile kilicho rohoni mwake, na au mapenzi yake anaifunua katika Biblia. Unaposoma Biblia unajua mapenzi ya Mungu ni nini. Mungu anataka tukae namna gani? Mungu anataka tufanye nini? Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu aliye hai. Ukifanya mapenzi ya Mungu utafanikiwa, maana mapenzi ya Mungu iko na neema, iko na kibali. Mapenzi ya Mungu ni mzuri, na Sio ya kuua, sio ya kuharibu, bali mawazo yake Mungu ni mawazo iliyojaliwa na rehema na upendo na kweli. Mapenzi ya Mungu ndiyo ambayo itakayosalia, ndiyo itakayosimama, bali mapenzi ya wanadamu, tamaa za wanadamu ziko na mwisho. Wacheni tuwe watu wa kufanya mapenzi ya Mungu, ndiyo tuwe watu ambao wamebarikiwa, ambao wanaitwa watoto wana wa Mungu. Tusome katika kitabu ambacho ni cha Proverb, ambao ni kitabu cha Mithali 19:21, Mithali 19:21. Usikie vile neno linavyosema, kwa sababu mambo tunayofanya tunastahili ushauri. 21 inasema hivi: mna hila nyingi moyoni mwa mtu, kwa moyo ya mwanadamu kuna hila mingi, kuna mipango mingi, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Haleluya! Hebu sikia ya kwamba katika moyoni, katika roho ya mwanadamu kuna mipango mingi, lakini mipango ya Bwana ndiyo itakayo simama. Hiyo ni kusema mapenzi ya Mungu ndiyo itasimama katika maishani mwako. Shauri ya Bwana ndiyo itasimama maishani mwako, maana katika roho ya mwanadamu mipango ni mingi ambayo huwa unapanga. Wengi wanajipangia, wanasema wanataka kufanya hii na hii. Kama mtoto anasema mimi nikikuwa mkubwa nitakuwa hii na hii. Hiyo yote ni mipango ya mwanadamu, lakini neno linasema bali mapenzi ya Mungu ndiyo itakayosimama. Shauri la Bwana ndilo ambalo litakalosimama. Mipango ya mwanadamu ni mengi, maneno ya mwanadamu ni mengi. Wengi ambao hata walikufa walikuwa na mipango katika roho yao, wakisema ya kwamba mimi nataka ya kwamba mwaka ujao nitafanya hivi na hivi. Hiyo ni mipango yao, lakini mipango ya Bwana ndiyo iliyosimama. Wengi walipanga, wengi wakafanya, lakini mipango ya Bwana ndiyo itakayosimama. Na ndiyo maana Mungu anataka tuwe tunamjulisha mipango yetu. Unapoamka asubuhi, mjulishe Mungu mipango yako, ndiyo Mungu akaweza kuinyoosha na kufanya mipango yake isimame. Mwambie Mungu akuongoze kadri na mapenzi yake, kadri na mipango yake, ili mipango yake ikaweza kusimama na kuonekana juu ya maisha yako. Maana mipango ya Mungu ndiyo itakayosimama baada ya mambo yote. Mipango ya Mungu ndiyo husimama na ndiyo husimama na ndiyo husimama, lakini mipango ya mwanadamu huanguka, mipango huanguka, hukosa kusimama. Mujulishe Mungu mipango uliyo nayo, na ujiulize kama hiyo mipango inamfurahisha Mungu. Wewe ambao umepanga kufanya vibaya, wachana na hiyo mipango. Chochote ambacho hakifurahishi Mungu, hiyo sio mipango yake. Chochote ambacho ni kinyume na neno lake, hiyo sio mipango yake, hiyo sio mapenzi yake. Chochote ambacho hakina huruma, chochote ambacho hakina usafi, hakina ukweli, oh, hapo hakuna Mungu katika mipango hiyo. Kuwa mtu wa kufanya na kutenda mapenzi ya Bwana Maana matendo ya mapenzi ya Mungu hiyo ndiyo itakayosimama hata wakati wa mwisho. Ndiyo Mungu anataka tuwe watu wa kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu tukifanya mapenzi ya Mungu tutamfurahisha Mungu. Hata kama mapenzi ya Mungu haifurahishi wanadamu, ukifanya mapenzi ya Mungu wanadamu hawatafurahia. Kuna watu watachukizwa. Ndugu, ukiokoka hiyo ni mapenzi ya Mungu, lakini kuna watu ambao hawatafurahia. Mama, ukiokoka, ukivaa vizuri, ubadilike, uachane na uzinzi, kuna watu ambao hawatafurahia, lakini hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu huwa inafanya wengine wakuchukie, lakini fanya mapenzi ya Mungu. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Ukikaa vizuri, uwe mtu ambaye anapendeza Mungu, wanadamu hawatakuona kama wewe ni mtu. Watakwambia wewe ni mjinga, wewe unafanya, wewe unajidai, maana uliokoka, maana hausengenyi, maana hutaki hiyo mipango mipango. Ukikataa na mambo ambayo ni ya ukahaba na uzinzi na usherati, ukikataa hiyo mipango ya kando, watakuona wewe mjinga, watakwambia wewe haujielewi, wewe haujijui. Yaani watu hawatafurahishwa na wewe. Kuna watu ambao wanaitwa Sanibalati, hao watakusengenya kwa sababu wewe haukunywi pombe, wewe haufanyi mambo ya ukahaba ukahaba, wewe hautembei kama wao. Watu watasema mambo. Kuna watu hawatafurahia wakati ambapo haukunywi bangi kama wao, lakini hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Afadhali kufurahisha Mungu kuliko kufurahisha wanadamu, alafu mwishoni uingie katika moto. Afadhali kutukanwa kwa sababu ya kuongea ukweli kuliko kupendwa kwa sababu ya kuongea uongo. Afadhali watu wakuchukie, watu wakutukane wakati ambapo unafanya ile jambo ni ya kweli, kuliko wakati unafanya uovu watu wanakushangilia. Ni afadhali kufanya mapenzi ya Mungu kuliko kufanya mapenzi ya mwanadamu. Watu wanafanya mapenzi ya wanadamu, wanafurahiwa na wanadamu, lakini Mungu hako pamoja na wao. Wakati Daudi alianguka, wakati Mungu alikataa mtu ambaye anaitwa Sauli, wakati Mungu alikataa Sauli, alipomkataa Sauli, wanadamu walikuwa wanamshangilia akiongea na wanamshangilia na kumfurahia akikuwa huyu ndio mfalme, huyu ndio mfalme, huyu ndio mfalme. Sauli alikuwa anashangiliwa, lakini Mungu alikuwa amemkataa. Ni afadhali kukosa kushangiliwa na wanadamu, lakini Mungu amekukubali, kuliko kushangiliwa na wanadamu, kupendwa na wanadamu, wakati Mungu amekukataa. Watu wanafanya mambo mabaya, wanashangiliwa hata katika kule kwa mitandao. Mtu anavaa uchi, anashangiliwa, anapendwa, anakuwa na wafuasi wengi, wakati ambapo hafanyi mapenzi ya Mungu na Mungu amemkataa. Lakini yule mtu ambaye anasema ukweli, anafanya mambo ya kweli, hana marafiki wengi, tena hashangiliwi. Ni afadhali kufanya mapenzi ya Mungu kuliko kufanya mapenzi ya mwanadamu, kwa sababu mapenzi ya mwanadamu itakuja kuisha.
Ni afadhali kukataliwa, kuchukiwa na mwishoni uwe mtoto wa Mungu, kwa sababu wana wote wa Mungu walichukiwa, kuliko kufanya mapenzi ya wanadamu halafu ukataliwe mbinguni. Yesu alisema ya kwamba manabii wa uongo wanapenda dunia sana na wanapendwa na dunia na hawapigwi na dunia, bali manabii wa Mungu wanachukiwa, wanauliwa, watu hawawapendi, maanake wanafanya mapenzi yake Mungu. Watu hata makanisa hivyo ndivyo ilivyo, wachungaji wamekuwa hivyo, wanafanya mapenzi ya wanadamu, sio mapenzi ya Mungu. Wanahubiri vile wanataka wanadamu, lakini sio vile Mungu anataka. Wanahubiri tamaa zao za tumbo, wanahubiri dunia hii, wanahubiri kufurahisha wanadamu, lakini sio kufurahisha Mungu. Yesu akasema, ole wenyu nyinyi ambao mnapendwa na ulimwengu, nyinyi ambao mnafurahia na mnafurahishwa na ulimwengu, nyinyi ambao mna wafuasi wengi wa ulimwengu, ole wenyu, maana hivyo ndivyo manabii wa uongo walivyopendwa. Lakini wamebarikiwa wale ambao wanateseka, wanachukiwa kwa sababu ya kuwa wamesimama katika mapenzi ya Mungu. Hebu tusome katika kitabu ambacho ni cha Nehemia, Nehemia 4:6, Nehemia 4:6, ukaanza kusikia jinsi neno linasema. Nehemia 4:6, neno linasema hivi: na ukisikia kweli, ukweli wa Mungu utakutia huru, kwa sababu kuna Mungu aliye mbinguni anayenena na anatunenea. Nataka nikuoneshe watu ambao walikuwa wanaitwa Sanibalati. Ni watu ambao huwa wanakupinga, ni watu ambao huwa wananena wakati ambapo unafanya mapenzi ya Mungu. Vumilia katika mapenzi ya Mungu, hata kama Sanibalati wanaongea, fanya mapenzi ya Mungu, fanya vile Mungu anafurahishwa. Ndio, vaa vile Mungu anataka, ongea vile Mungu anataka, fanya vile Mungu anataka. Usije ukafanya mambo ufurahishe wanadamu. Watu wanavaa, wanafurahia, wanafurahisha wanadamu. Wasichana wa mama wanavaa, wanafurahisha wanaume, lakini sio mapenzi ya Mungu. Hata ukiwa mama unavaa suruali ndefu, unavaa suruali ndefu, unavaa yani suruali ndefu ambao ni longi, hiyo ni ya wanaume. Unavaa ndio, lakini hiyo inafurahisha wanadamu na wanaume. Hizo nguo fupi fupi, nguo zinaonyeshana uchi wako, nguo chafu chafu za kubana mwili zinafurahisha wanadamu, wanaume, wanawake, lakini sio Mungu. Vaa ufurahishe Mungu kadri na mapenzi yake, kama neno linavyosema ya kwamba na wanawake wavae mavazi ya adabu, mavazi ya adabu, yaani mavazi inayofunika miili yao, maana miili yao ni hekalu ya Mungu. Haleluya! Hebu sikia kitabu ni cha Nehemia pale 4:6 inasema hivi: lakini ikawa Sanibalati aliposikia kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya ndugu zae na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, wajifanyizia boma? Watatoa alibeo au watamaliza katika siku moja? Watayafufua mawe katika chungu hizi za kifua, nao wametekelezwa kwa moto. Basi Tobia alikuwa karibu naye akasema, Hata hiki wanakichokijenga, angepanda bweha, angebomoa ukuta wao wa mawe. Sikia Sanbalati na Tobia vile wanasengenya, vile wananena vibaya kuhusu Nehemia. Nehemia walikuwa wanajenga ukuta wa Yerusalemu, na walikuwa wanafanya mapenzi ya Mungu, lakini Sanbalati na Tobia walikuwa wanakataana na wao, walikuwa wanamsengenya, wanasema angalia hiyo ukuta wanajenga, hata bweha ikipanda hiyo ukuta itaanguka. Angalia, wanadhani wanaweza kusimamisha ukuta kwa siku moja. Hiyo ndiyo maneno ya Sanbalati na Tobia. Walikuwa wanasengenya Nehemia alipokuwa anafanya kazi ya Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo wakati unafanya mapenzi ya Mungu. Kuna watu kama Sanbalati ambao wananena wakisema, angalia, angalia hiyo daa kama itasimama, angalia hiyo kazi kama itaenda mbali, angalia hiyo mjengo kama itamalizika, angalia ni vile ni ya chini sana, hata bweha akipanda itaanguka. Angalia ni kitu bure. Watu watasema maneno maneno, watu watakusengenya, watu watachukia. Sanbalati na Tobia wako hata wa leo, watu ambao ni wa kunena vibaya wakati ambapo unafanya mapenzi ya Mungu, maana ni shetani aliye ndani yao, ili usije ukafanya mapenzi ya Mungu. Ati ukiokoka wanakusengenya, wanaanza kunena wakisema, ona ameokoka, anadhani ataendelea, anadhani atafaulu, anadhani. Watu watasema mambo mengi wakati ambapo unafanya mapenzi ya Mungu, lakini nakuambia ndugu, nakuambia kaka, wewe chagua kufurahisha Mungu, sio wanadamu. Wewe chagua kuabudu Mungu, kuinua Mungu, sio wanadamu. Wakati wengine wanavaa uchi, wewe vaa kufurahisha Mungu, sio wanaume wala wanawake, bali ufurahishe Mungu aliyekuumba. Wakati watu wanaongea uongo ndio wapendwe. Ongea ukweli, watu wakuchukie. Wakati watu wanaenda kuibia watu ndio wafurahishe wanadamu. Wewe usiibie mtu yeyote, usije ukufurahisha mtu. Ni afadhali kufanya mapenzi ya Mungu, ni afadhali kufanya njia zake Mungu, maana wanadamu wanakufanya sababisha usifanye mapenzi ya Mungu. Wakati unaomba unakuwa kama Nehemia, unajenga ukuta. Sanbalati anasema wewe unaomba sana. Wakati unafanya kazi ya Mungu anasema hey, kwani huyu aliolewa na kanisa? Kwani huyu aliharibika? Wacha watu wanene, wacha watu waseme. Sanbalati na Tobia hawatanyamaza, lakini wewe endelea na kujenga ukuta wa Bwana. Wakati ambapo unasaidia mtu, Sanbalati na Tobia atasema huyo alifanya hivyo kwa sababu ya nini? Endelea na kufanya vizuri, maana kuna wale ambao hawapendi mapenzi ya Mungu, hawapendi mambo ya nuru. Wakati wengine wanatukanana, wewe usije ukatukanana. Fanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kutii neno lake, ni kumtukuza Mungu, ni kumpa Mungu sifa na utukufu katika maishani mwako. Mapenzi ya Mungu ni kufanya kile Mungu huwa anataka tufanye katika maishani mwetu. Fanya mapenzi ya Mungu na Mungu atakubariki, kwa sababu Mungu ako pamoja na wale wote wanafanya mapenzi yake. Hao ndio wana wa Mungu. Hebu tusome katika kitabu ambacho ni cha Pita wa kwanza Peter wa kwanza pale tatu, Peter wa kwanza pale 3, neno linasema hivi, hebu sikia. Neno linasema hivi kwa utukufu wa jina la Yesu. 3:17 inasema, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Hebu sikia, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema. Ni afadhali uteseke kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda mabaya. Hata Yesu aliteseka kwa kutenda mema, sio kutenda maovu. Aliteseka akauliwa, maana alifanya mapenzi ya Mungu. Wakina Stefano walipigwa na mawe, maana walifanya mapenzi ya Mungu. Manabii na mitume walikufa kwa sababu walikuwa wanafanya mapenzi ya Mungu. Ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda mabaya. Haleluya! Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atuletee Mungu. Mwili wake akaua, bali roho yake haikuhushishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokataa akawahubiri. Haleluya! Mungu anasema ni afadhali kuteseka kwa sababu ya kutenda mema kuliko kuteseka kwa sababu ya kufanya maovu. Maana wamebarikiwa wale wanafanya mapenzi ya Mungu, hata kama wanaonewa, hata kama watauliwa, basi wanafanya mapenzi ya Mungu. Hawa watakuwa watu waliobarikiwa naye Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu kunaitisha wewe ujitenganishe na dunia. Kufanya mapenzi ya Mungu kunataka watu waliojikana. Kufanya mapenzi ya Mungu kunahitaji watu ambao wako na roho ambazo ni za kuendelea, sio roho rahisi vile, bali roho gumu gumu na mambo ya wanadamu, ya kwamba una roho ya kuendelea hata wakati ambao watu wananena nena, hautishwi, haubabaishwi. Wale wanaofanya mapenzi ya Mungu wanahitaji kuwa mashujaa, watu ambao hawana uoga, ndio wakaweza kufanya mapenzi ya Mungu ambayo Mungu amepanga katika nyakati hizi za mwisho. Katika maandiko inasema katika kitabu cha Yakobo ama Yakobo 4:4, Yakobo 4:4. Hebu tusikie vile Mungu anafanya mapenzi yake ni gani, kwa sababu wengi wanaweza kuwa nasema tunafanya mapenzi ya Mungu, tunakaa katika mapenzi ya Mungu, lakini mapenzi ya Mungu ndiyo hii. Anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui na Mungu? Hamjui ya kwamba ukiwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Bali kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Sikia ya kwamba mapenzi ya Mungu ni usiwe rafiki wa dunia, maana wale wanapenda dunia sio marafiki wa Mungu. Ukipenda hii dunia, yani mambo yaliyomo katika dunia hii, ulevi, uongo, tamaa mbaya za mwili, wizi, uasherati, mambo ya bangi, mambo ya miraa, vijana, ukipenda mambo ya dunia unakuwa adui wa Mungu. Hiyo ni neno. Anasema, kwani hamjui yule aliye adui, yule aliye rafiki wa dunia na mambo ya ulimwengu anakuwa adui wa Mungu.
Maana ukiwa na urafiki na dunia na mambo ya dunia na tamaa za dunia, nawe unakuwa adui wa Mungu, kwa sababu haufanyi mapenzi yake Mungu. Ndio Mungu anataka tuwe watu ambao wa kufanya mapenzi yake Mungu, maana mapenzi ya Bwana ndiyo itakayodumu. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kutoka katika dunia, maana dunia imewala wengi, dunia imewashika wengi, dunia imekuwa ndio kikwazo cha watu wengi. Mambo yaliyomo katika dunia, maongeo ya dunia, sinema za dunia, mavazi ya dunia, unaona, kujichora chora ya dunia, mambo ya kidunia, mafashoni ya dunia, hiyo haifurahishi Mungu. Bali ukiyapenda unakosa Mungu, ukiyapenda unakuwa wewe ni adui wa Mungu. Ndio Mungu anasema kwamba wale ambao wanataka kuwa rafiki wa Mungu lazima wawe adui wa dunia na mambo yake. Kama unataka kupelekana na Mungu, basi lazima uchukie kile anachukia na upende kile Mungu anapenda. Lakini hiyo itakuwa ni unafiki. Ni unafiki. Unasema unatembea na Mungu, lakini kile unafanya Mungu anachukia. Hiyo ni unafiki. Unasema wewe ni rafiki wa Mungu, wewe unamjua Mungu, lakini haufanyi kama vile Mungu anataka. Hiyo ni urafiki ya unafiki. Watu wengi wamekuwa wanafiki, waongo, kama Judas. Watu wanasema hivi, watu wako na Mungu, lakini mambo yao inafarakana na Mungu, mambo yao haipelekani na Mungu. Unafiki. Mungu anataka tuchukie kile anachukia na tupende kile anapenda, na chukia mambo ya iliyomo katika dunia na ukatende kulingana na mapenzi ya Bwana, kama unataka kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Na utafanya nini kufanya mapenzi ya Mungu? Tusome katika kitabu cha Waroma, kitabu cha Waroma 12, usikie kufanya mapenzi ya Mungu. Unauliza utafanya nini ndio ufanye mapenzi ya Mungu? Waroma 12:2 inasema hivi, hebu sikia: wala musifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwa kwa kufanya upya ni zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Sikia ya kwamba wala kama unataka kufanya mapenzi ya Mungu, msifuatishe, usijiingize katika mambo ya dunia, vikundi za dunia. Usijiingize katika hizo mambo ya kidunia, dunia, ulimwengu, mienendo, mitindo. Usijiingize huko katika mambo ya dunia ambayo hayapendezi Mungu. Toka katika hizo vikundi za ulevi, toka katika vikundi za usherati, toka katika vikundi za bangi, toka katika vikundi za waasi. Mungu anasema utoke. Kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, toka katika vikundi za kiudunia ambazo zinaongozwa na tamaa baya. Mungu anasema wala musifuatishe namna ya dunia hii, musifanye mambo yaliyomo ya dunia ambayo hayampendezi, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nafsi zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema ni mema. Mapenzi ya Mungu ni ya kupendeza sana. Mapenzi ya Mungu ni ya ukamilifu, iko na ukamilifu. Haleluya! Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ili ukaweze kujua mapenzi ya Mungu, lazima utoke katika dunia, lazima utoke katika dhambi, Lazima utoke katika mambo ambayo haifurahishi Mungu. Lazima uachane na hiyo mambo ya ulimwengu ambayo ni baya, ndio ukaweza kujua mapenzi ya Mungu. Maana kama hautatoka katika mambo ya kiulimwengu, kuongozwa na wanadamu, vikundi, tamaa mbaya za mwili, hautajua mapenzi ya Mungu. Ndio unaona watu wamefungwa. Mapenzi ya Mungu kwa watu wengine ni kubwa, lakini mtu amefungwa katika vikundi zile za ulevi, mtu amefungwa katika kikundi kile cha dhambi, na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Mtu anaanza kuteseka, anapata shida, lakini hiyo sio mapenzi ya Mungu. Hawezi kujua mapenzi ya Mungu kama uko katika zile vikundi za ulimwengu wa dhambi. Toka katika hizo vikundi ndio ukaweza kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Mapenzi mema, mapenzi ya kudumu iliyo katika ndani ya Mungu. Maana hiyo ndio mapenzi itakayodumu ni mapenzi ya Mungu. Wacha tujifunze kufanya mapenzi ya Mungu. Jifunze kuongozwa na Mungu. Mtangulize Mungu katika mambo yako. Mweke Mungu mbele akuongoze, aende mbele zako. Ambia Mungu afanye mapenzi yake juu ya maisha yako. Katika mapenzi unayofanya, katika mambo unayofanya, ulize Mungu kama ni mapenzi ya Mungu. Omba, soma Biblia ujue kama ni mapenzi ya Mungu. Maisha ambayo unakaa, biashara unayo, ndoa unasema ni yako, uliza Mungu kama ni mapenzi yake, au ni tamaa zilikuongoza, ama ni mambo ilikuongoza, mambo ambayo hamna Mungu. Mwambie Mungu akuongoze, mwambie Mungu atende mapenzi yake juu ya maisha yako, maana mapenzi ya Mungu ndiyo itakayosimama ndugu, kwa sababu wale ambao wanaongozwa na Mungu, hao ndio watoto wa Mungu watakaosimama na watakaofanikiwa. Wacha tumalize na kitabu cha Yohana ya kwanza pale 2. Yohana wa kwanza 2:17. Neno linasema hivi, hebu sikia vile neno linasema. Tukianza 15 inasema, Yohana wa kwanza 2:15 hadi 17 inasema, musipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kupenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Sikia ya kwamba maana kilichomo dunia, tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha dunia na mali na pesa, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia au na Satani. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Wacha tujifunze kufanya mapenzi ya Mungu, maana yule afanyaye mapenzi ya Mungu ndiye atadumu milele na milele. Katika huduma fanya mapenzi ya Mungu, maana siku ile wengi watakuja wakisema, tulitoa mapepo, tuliongea kwa ndimi, hata tulihubiri, hata tulifanya, lakini wataambiwa, enendeni, sikuwajua, sikujui, maana hamkuwa mnafanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni. Fanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni, usifanye kwa sababu wanadamu wanakuongoza. Fanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni, naye Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Nataka tuombe na tufunge kwa maombi.
Baba Mungu wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu. Hakika hakuna mwingine kama wewe. Umetukuka na umeinuliwa. Baba, tunakuomba mapenzi yako itimie kama jinsi ilivyo mbinguni ikaweza kutimia hapa duniani. Maana ulisema tunapoomba tuombe katika mapenzi yako, nawe utatenda. Mungu wa majeshi, naomba mapenzi ya Mungu ikaweze kutimia juu ya watu wako leo, juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, juu ya huyu kijana. Wache mapenzi yako ikatimie juu ya hawa watoto katika jina la Yesu. Waongoze kadri na mapenzi yako katika biashara, katika ndoa, katika jamii na maisha. Waongoze watu wako wakalifanye jinsi na kadri na mapenzi yako Bwana. Naomba mapenzi yako Yesu, mapenzi yako Mungu, na ikatimie kwa utukufu wa jina lako Yesu. Maana wewe ni Mungu mkuu, umeinuliwa, umetukuka mbinguni na duniani. Naomba mapenzi yako itimie katika vijana, katika wamama, katika wanaume. Naomba mapenzi yako itimie, na kila mapenzi ya ibilisi, mapenzi ya kuua, mapenzi ya kuharibu, ya kuiba watu, Baba, na ikavunjike, haitasimama katika jina la Yesu, na ikashindwe mapenzi yote mabaya, hata juu ya nchi hii ya Kenya, hata juu ya serikali. Tunakatana na mapenzi yote yule muovu, maroho ya kuua, maroho ya vifo na ajali, maroho ya mikosi, wizi, ukora, maroho hata ya magonjwa. Baba, naikataa na ikashindwe katika jina la Yesu. Baba, natangaza mawazo mema juu ya watu wako siku ya leo, mawazo mema Baba juu yao, wabariki kazi ya maisha ya mikono yao, wabarikie siku ya leo, wabarikie Bwana familia ya watoto, wabariki Bwana, watende mapenzi yako ili utukufu na heshima zikakurudie Yesu. Baba, ni asante kwa sababu ya rehema zako na kusikia kwako, maana tunaomba haya yote kwa jina la Yesu, tukiomba wache mapenzi yako itimie juu ya maisha yetu katika jina la Yesu, jina safi, jina takatifu, tunaomba na tunaamini. Amina, amina, amina. Wache mapenzi ya Bwana ikaweze kutendeka katika jina la Yesu. Naye Mungu atubariki kwa rehema zake na kwa nguvu zake. Haleluya. Mungu na abariki, na neema ya Mungu iwe pamoja na wewe.